Kama Mwenyezi Mungu amekujalia wazazi wote wawili wako hai, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kama mama yako yuko hai, ni jambo la kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu anakupa nafasi ya kupunguza, huwezi kulipa, lakini ya kutoa shukurani kwa huyo mwanamke kukulea, kukutunza na kukuzaa, kwa sababu kuna wengi ambao wanafikia maamuzi magumu katika mimba zikiwa changa na kujifanya wao hawatoishi kufikia hatua ya kujuta, lakini mwisho wa siku inakuwa ni majuto. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameacha mama yako akiwa hai, lakini pia mshukuru sana mama yako kwa kuwa aliruhusu wewe uweze kuiona dunia na kuishi katika maisha unayoyaishi sasa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mama yeyote anayemkatia tamaa mtoto wake, hii inageuzia kina mama sasa, ama mzazi yeyote ambaye anamkatia tamaa mzazi wake, mtoto wake, moja kwa moja ni hatari zaidi kupata nafasi ama kufikia hatua ya yeye kuyafurahia matunda ambayo Mwenyezi Mungu huenda ameandaa kwa ajili ya mtoto wake. Nasema haya si kwa bahati mbaya, hapana. Nasema haya nikimaanisha, lakini pia nikisisitiza zaidi umuhimu wa kutunza na kuheshimu wazazi wetu pale ambapo tunafanikiwa. Hiki ndicho kilichojitokeza mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukutana na mama mzazi wa Harmonize ama Mama Konde Boy, ambaye alihudhuria katika uzinduzi wa albamu ya 5 ya mtoto wake aliyoita MS, kwa maana ya muziki wa Samia, albamu ambayo imehudhuriwa na viongozi wengi wa kiserikali. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwepo pale, rais wa nchi alikuwepo, wakuu wa wilaya baadhi walikuwepo, makatibu wakuu, mawaziri walikuwepo. So ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa kupita kawaida. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuheshimu na kutambua thamani ya akina mama, alipenda wimbo wa Harmonize unaitwa Na Nusu, lakini kubwa zaidi ni kumsifia mama Harmonize, utunzaji wa mtoto, kulea. Lakini unajua kuzaa ni jambo moja, lakini kumtunza na kumlea mtoto mpaka kufikia hatua fulani si kitu kidogo. Hebu msikilize hapa akizungumza, kwanza akitoa sifa kwa Harmonize ya uandishi, pili akimpongeza mama mzazi wa Harmonize namna ambavyo ameweza kupambana na kujipambanua kwamba ana uwezo wa kulea mpaka alipofikia akiwa anaendelea kumtunza mtoto wake. Lakini pia tatu, namna ambavyo mwanamke ni kiungo muhimu sana na cha umuhimu katika dunia, kwa sababu bila mwanamke haya yote tunayoyaona sasa tusinge yafurahia. Huyu hapa mama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi kupitia jukwaa la Harmonize. Msikilize.
Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo? Dimples upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli.
Kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, aseme watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini kamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasa huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Maana mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tulioko hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa hiyo niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamke ni mtu na nusu, na amedhihirisha kwamba wanawake, sio wenyewe tunasema wanawake tunaitikia jeshi kubwa. Sasa yeye amesema sio tu jeshi kubwa, lakini jeshi makini na imara. Na ndio maana nchi hii inakwenda vizuri, kwa sababu wanawake ni jeshi makini na jeshi imara. Wanawake tunaongoza jeshi makini na jeshi imara.
Kapongezwa mwanamke ambaye alitoa nafasi ya kiumbe Harmonize kuwa hai. Amepewa heshima mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine amesaidia kuionyesha jamii kwamba kuna haja ya jamii kutambua na kuunga mkono vipaji vya watoto wao. Amemzungumzia mwanamke ambaye alijinyima na kuhakikisha mtoto wake anakuwa na maisha bora ambayo hata hakuyajua kwa baadaye, lakini aliamini tangu akiwa mtoto. Huyo ndiye mwanamke ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemzungumza, amemportray na kumweka wazi hapa ndani. Si jambo dogo kiukweli kutoa appreciation hizi, na ni muhimu pia na sisi kutambua vya kwetu. Harmonize kafanya hili leo, kesho afanye mtu mwingine, kesho afanye Rayvanny, kesho kutwa afanye Kiba, kesho siku nyingine afanye Diamond Platnumz. Tuone Marioo akilifanya hilo pia, ama tukiona Platform, Fina, Abigail Chams na wengine wengi ambao kwa namna moja ama nyingine ni watu kabisa ambao wana uwezo wa kutoa ile tuseme heshima na shukrani kwa wazazi wao hasa wa kike kwa namna ambavyo wamewatunza. Wewe je, huwa unamkumbuka na kumthamini mama yako akiwa hai? Lakini pia kama umepoteza mama, tuendelee kumwombea. Tunaamini hata wao huko waliko wanaendelea kutuandalia mema na kutuombea mema kila uchao. Hatua TV with you everywhere.